Mimi naitwa Fitina, nachuuza karibu miaka 20. Mimi narangua sokoni, alafu naleta hapa sana mimi kuchuuza. Nilipata ajili, nilianza biashara kuchuuza biashara ningali na watoto wawili, mpaka hivi nikafika na watoto nikazaa zao 8. Niko nachuuza hii biashara, hii biashara imenisaidia kwa kweli. Watoto nikasomesha mtoto akamaliza masomo ajili ya hii biashara yangu. Nikaona nimefanikiwa ajili ya hii kazi nikoemo mpaka hivi ningali nachuuza, niko napata riski ya watoto. Ewa, na alhamdulillah, siku nakuja hapa watoto wangu wanakuwa hawalali na njaa, wanapata vile watakula, wanavaa, kila kitu kina hii biashara vinanisaidia sana. Hizi hapa ila hakuna yeye naweza kutana navyo. Seme tu kuna wakati tunakimbia kugari, juu tunachuziaga kugari. Kikimbia kugari, kuna wakati gari iko kwa haraka inakwenda na nibeba hela, napiga kelele, hela zinakwenda. Ndio hiyo napataga hapo, changamoto zinapataga hapo.
Nagonga barrière kana ndalipa kare.
Wakati wananibebaga hela, basi narudi naikaa tena, nakuja nashughulika shughulika tena, Mwenyezi Mungu ananijalia napata. Na hakuna mkopo tunapewa wala serikali, si wenyewe tu tunapiganisha kwa maisha yetu tu basi, hakuna wenyewe wanatusaidiaga. Wale wamama kabisa na watolea ujumbe nao wajimize, wasi wanaikaa nyumbani bila kuchuuza. Ajili mama mwenyewe anaikaa nyumbani anakuwa na matatizo, anakuwa na shida ya kununua chumvi, haipata na shida, anaomba chumvi nani huko nyumbani, kila mtani anakwenda naomba chumvi, lakini ingelikuwa anajishughulisha asingeenda naomba chumvi. Mwa ile kazi yake alikuwa anapatia mo chumvi. Mama kama hivi leo atusumbui wanaume zaidi kwa mafuta, nachuuza napata mafuta ya kujipaka. Ule mama wa nyumbani nakuta anasamuka, anakosa mafuta ya kujipaka ajili kila kitu anategemea bwana mletee. Ila mimi ni kawaida, bwana analeta kawaida, na mimi Mungu akinijalia napata ile mafuta yangu, napata kanda mbili za kuvaa. Ewa, na alhamdulillah, na mimi nashukuru.